President of Young African, Engineer Hersi Said. Listen to this guy.
Good evening, President. Najua kama unakuwa na wachezaji wangu wengi wako pale Yanga, najua. Najua Mayele alikuwa, najua Bangala Juma, wote wapo. But nakuja Simba. So I'm going to be the top scorer ya ligi ya Tanzania. That is the first. The second, huyo chief ambaye yuko hapa, nimemwambia kama ndapiga Yanga 2 times. So nikishapiga Yanga 2 times, nambadilisha, anavaa jezi ya Simba na jina langu, na anafanya video kusema tangia hiyo siku nitapiga Yanga, yeye amekuwa Simba.
Ndio. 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 Ndio.
So we have a deal.
Ndio. Ndio.
Nikiweza deal yangu anabadilika, nikishindwa deal nampatia $5,000.
Ndio.
Nafikiria chief umesikia.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Yaani mimi na tafakari huyu anaongelea Yanga gani? President. President, kweli huyu jamaa anaweza katusumbua sisi? Ah, tutamloga.
Bila shaka umeweza kumpata kwa usahihi wake Cesar Lobi Manzoki, nyota huyo kutokea Vipers ya pale nchini Uganda, na hapo umemsikia kwa kauli yake yeye mwenyewe akisema kwamba anakuja Simba, na hii inakuja kutokana na kauli ambazo alizitoa afisa habari wa Vipers kwamba Cesar Lobi Manzoki ameshasaini kandarasi mpya na Vipers, kandarasi ya miaka 5 ya kuendelea kuitumikia Vipers, wakati ikionekana kwamba Simba wapo close kuweza kukamilisha dili. Kwa hiyo hiyo video ni Ceaser Manzoki mwenyewe akizungumza na huyo jamaa hapo. Nafikiri ni kitu ambacho kimeweza kumaliza utata, kwa sababu kumekuwa na utata mwingi sana, kwa sababu tangu Ceaser Manzoki atue Dar es Salaam pamoja na Vipers amekuwa aliposti post ya kwanza kwamba anashukuru kuwepo Tanzania na akaitaja Simba pale. Watu wengi wakasema ile ni fake account, lakini ukipitia page ya Vipers kuna baadhi ya posti za nyuma ambazo wameweza kumtag Cesar Lobi Manzoki, na ukienda kuclick hiyo account ambayo Vipers wamekuwa wakitag, ndo account ile ambayo Cesar aliposti kwamba anashukuru Simba kwa kuweza kutua Dar es Salaam na akawataja mashabiki wa Simba. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo hili saga linakwenda. Issue ni kumsubiria au kuisubiria klabu ya soka ya Simba iweze kumtambulisha rasmi na pia ku unveil jezi zao. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Simba bado hawajatambulisha jezi zao, pengine wanaelekea kwenye mchakato wa kumtambulisha Cesar pamoja na jezi za msimu unaokuja, kwa sababu mpaka hivi sasa tumeona wameagana na Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Kwa hiyo kwenye forward line ya Simba wamebakia na Habib Kiombo, Moses Phiri na John Bocco peke yake. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na forward mwingine, na wengine wanasema kwamba Simba sio wajinga kuruhusu forward wao wawili waondoke ili hali hawajasaini forward mwingine. Na check comment yako, je, unazungumziaje kauli ya Cesar Lobi Manzoki? Unamwona akiwa top scorer msimu unaokuja?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,